Mengine?
Baada ya kuzaa haitotosha, watoto watakawazaa nao pia watapata watoto, bimaana Ibrahimu ataitwa babu, bimaana atakuwa na wajukuu. Endelea.
Wakasema,
Wakasema wajumbe wa Mwenyezi Mungu, wakasalimia walivyofika nyumbani kwa Ibrahimu, wakatoa salamu, wakasema assalamu alaikum.
salamun alaikum,
Aha.
amani juu yenu.
Ndio, hebu mpe kaka, umesikia vitu hivyo?
Yes.
Wajumbe walivyofika kwa Ibrahimu, kabla hawajaongea chochote, si walisalimia?
Yes. Yeah. Yeah.
Wakasemaje?
Salaam alaikum.
Asante sana.
Assalamu alaikum, si tunafunzwa kwa Kiswahili sanifu.
Maana yake Kiswahili, amani iwe juu yenu.
Hiyo ni Kiswahili. Correct.
Sasa baada ya kukusalimia hivyo, wewe si ulitikia ukasemaje?
All right. Yeah. Yes, sir.
Yes sir. Hiyo ndio sina. Si nikasema hapa mtaani, yaani watu wanielewe, hiyo sina. Hii ndio salamu manabii walisalimiana. Na Waislamu ukiwakuta mahali wanatoleana salamu iliyoko na ushahidi wa vitabu, na sio duniani tu.
Oh. All right. All right.
Sisi Waislamu ndio tutairithi janna, ama sisi ndio tutaingia peponi.
All right.
Kule nako Mungu anasemaje katika sura ya 10 aya yake ya 10? Harakisha Rama, sura ya 10 aya yake ya 10.
Niko hapo mwalimu.
Aha,
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ibada yao humo
twende. Hebu subiri, ukisikia humo, huko ni peponi, ambako pepo hiyo walioandaliwa ni Waislamu, bimaana Waislamu peponi na Yesu naye akiwa ndani ya pepo. Ibada yetu huko peponi itakuwa ni kusemaje? Soma.
Itakuwa kusema subhanakallahum,
Aha, nini? Subhanaka Allahumma, ndiyo
utakatifu ni wako.
utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na maamkiano yao humo
Peponi tutakuwa na tabia ya kuamkiana ndani ya janna. Ehe, ni kusema nini?
ni kusema salamun alaikum.
Assalamu alaikum, hiyo ndio salamu. Lakini leo imezuka bid'a mbaya mbaya sana. Watu wanapokutana wanalazimishana, Bwana asifiwe. Hiyo nani kafundisha? Tena katika vitu tunafundishwa na Muhammad huyu hapa, huyu ndio anatufundisha. Kuna vitu katika Kiarabu, kuna vitu vitatu. Kuna kitu inaitwa fil madhi, kuna kitu inaitwa fil mudhari'u, kuna kitu inaitwa fil amri. Tumetoa kwa Muhammad huyu. Kama unataka mfuate akupe vitu hivyo. Katika vitu vitatu hivyo kuna kitendo cha kuamrisha watu. Unapowakuta watu ukamwambia Bwana asifiwe, wewe umewaamrisha watu wamsifu Bwana, wewe hujamsifu. Na ungetaka kumsifu na wewe ungewaambia tumsifu Bwana, lakini ukajiondoa, Bwana asifiwe, na wakaitikia amen. Hakuna nabii alifundisha watu wakikutana wasalimiane namna hiyo. Ndio maana kijana kwa kuyakosa mafundisho hayo, baada ya kutoa salamu akasema Yesa, ndiyo salamu aliyozoea. Lakini Yesu anakuja kumtoa ushamba katika kitabu cha Luka 20, we Yohana 20:19. Yesu anakuja kumuondoa taka kijana kwamba ikiwa hutaki ukisalimiwa basi nyamaza, kuliko unasalimiwa kiheshima kisha unajibu Yesa. Msikilize mwenyewe anasemaje.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Aha. Ndio. Endelea.
Akaja Yesu
Alipofika Yesu katika maeneo hayo,
akasimama katikati,
Yesu akasimama katikati, akawaambia watu wake nini?
akawaambia, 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 amani iwe kwenu.
Ehe, mpe sasa. Kule kwa Wayahudi kulikuwa kumevurugika, amani imepotea, watu walirudi nyumbani mapema.
Yes. Mm-hmm. Correct.
Haikutosha kuingia mapema, wakaona hata hii milango tufunge kabisa, si ni kweli?
Yes, sir.
Alipofika Yesu katika maeneo hayo, aliwaambiaje watu?
Mm. Amani na iwe kwenu.
Hiyo ni salamu ama si salamu?
Salamu. Yes.
Waliomjibu Yesu aliitikia Yesa,
Oh, yes, in English.
yaani English.
Hiyo time hakukuwa na English. Yeah, we are learning.
Aha, asante sana. Kwa hiyo kuanzia leo, ehe,
Sasa kwa mfano mimi ni Mjaluo. Huko kwetu hakuna yesa, hakuna salamu alaikum, hakuna amani iwe nawe.
ndio
Huko kwetu ni oyaure.
Habari ya asubuhi. Sawa? Unasema oyaure ainya. Sawa?
Hiyo ndio salamu yenu.
That is simply it doesn't matter.
Lakini kuanzia leo si ushaijua salamu ya Yesu?
All right.
Kuanzia leo si ushaifahamu salamu ya Yesu?
Najua kwanza kitambo.
Inasemaje?
Ha?
Inasemaje hiyo?
Amani iwe nani?
Hili neno amani iwe kwenu, tukilipindua tu tukalileta katika lugha safi, lugha tohara, lugha ya Bwana Mtume Muhammad, angesemaje hapo?
Yes. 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 Shalom.
Inna lillahi. Wewe shalom itoke wapi hapo? Hakuna shalom. Kijana, kwanza mimi nimesikitika sana ulivyokuwa unaongea na mwalimu wangu ukasema Mungu kaumba mtu kwa mfano wake, na wewe ukasema unafanana na Mungu.
Shalom ni amani. Kwani? Yes sir. 100%. Biblia inasema hivi.
Hebu jiangalie, ushawaichukua kioo ukakaa nacho karibu?
100%.
Tena vioo, wacha kioo, kioo cha kununua kile cha mbao ama tatu mbao, achana na hicho.
Yes. Kila hata kwa maji nimejiona.
Mimi nasema labda ushaingia katika saluni kubwa, saluni zile za kunyoa, ukakumbana na vioo,
Correct. 100%. Hata kwa gari.
ukajiangalia vizuri vile unakaa wewe ni sawa na Mungu.
Yeah. Yes. I am perfect.
Inna lillahi.
Like God.
Hivi Mungu angekaa kama wewe kungeendaje?
Like God.
Si angehukumu mapema kabla hata hiyo muda kufika. Hebu subiri kwanza kijana wangu.
Wewe umejiangalia mzae.
Mimi najiangalia.
Mungu ako na ndevu ya nyeupe.
Hana.
Sasa wewe ufanani na Mungu.
Mimi sifanani na Mungu. Mpe huyo sura ya 111 aya kwanza, ya pili, ya tatu.
Which means
Yaani Mungu akae kama huyu jamaa. Hiyo siku ya hukumu kungekaaje? Eh? Hiyo siku ya hukumu Mungu akatokea pa. Angalia vile anacheka. Sasa Mungu vile anacheka ako vile. Akasirike sasa. 112 1 2 3 4. Harakisha. Wewe unatisha bana. Ehe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Inasema mwalimu, pana kuangamia mikono miwili.
Ehe. Wewe sura ya 111 aya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kijana kanitisha leo. Yaani Mungu naye ana rasta vile, sio? Hii jambo ya ajabu sana. Ndio maana Waislamu tufanyeni dawa ndugu zangu. Yaani leo akienda mahali yule kwa mikutano ambayo si katika sisi, watu watamwamini kwamba kweli Mungu ni mbora wa uumbaji, kamuumba mtu namna ile, na Mungu mwenyewe kamuumba mtu anafanana na huyu bwana. Watu wangekubaliana na huyo. Lakini kwetu sisi Waislamu 112 aya kwanza, ya pili na ya tatu. Harakisha Rama.
Mwalimu umesema 10 na ngapi?
Suratul Ikhlas, sura ya 110
Niko hapo mwalimu. 10 na umesema 14 mwalimu.
112 1 2 3 4.
Safi. Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Saumu lama hiyo, twende. Ehe. Teremka.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ehe. Ndio. Endelea. Ndio. Teremka. Ehe.
Hakuzaa,
Mungu hana sifa ya kuzaa.
hakuzaa wala hakuzaliwa
Ndio. Ehe. Wala Mungu tunayemwabudu hakuzaliwa. Endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Mpe sasa. Umeniuliza swali ukaniambia we hiyo ndevu yako na wewe unafanana na Mungu.
yes.
Nikakwambia mimi bana, hata hii sura yangu mbovu haiwezi fanana na Mungu.
Mimi nakwambia mnafanana.
Mimi nafanana na Mungu.
Yes.
Sasa Qur'ani inakuja inasemaje hapa?
Biblia soma Genesis 1:26.
Kabla ya Biblia, Qur'ani inasemaje?
Soma kwanza Genesis.
Kabla ya Biblia, mimi sikatai, nitasoma hiyo hiyo hiyo.
Qurani inasema
Angalia kijana, angalia kijana, kijana wangu angalia.
hakuna kufanana naye. Yes. Yes sir.
Hiyo nataka kusoma.
All right.
Kabla uzaliwe mimi nilikuwa nishaisoma.
Yes.
Sawa eh?
Yes sir.
Nasema hivi, hiyo 1:16 kabla wewe uzaliwe mimi nilikuwa nishasoma. Sasa nitaiogopea wapi?
26.
Ndio hiyo. Sasa Qur'ani kabla nisome hiyo, Qur'ani nasema Mungu hana anayefanana naye hata, na wewe unasema unafanana na nani?
Yes. Moja. Na Mungu.
Na hiyo nywele sio?
Yes.
Mpe sasa hiyo 116 msome. 1:6.
So 1:26 hadi 27.
1:26 kitabu cha Mwanzo.
20.
Msome.
Mwalimu, huyu jamaa anakoroga watu hapa bwana.
Ndio. Huyo sio?
Aende ama atulie?
Hakuna mahali namuwekaga we Rama. Huyo kuna mahali namuweka mahabusu mpaka kufungwe mhadhara. Nisaidie kiti. Tulia tu hapa hapo. Hapo kwenye siweji hapo. Ehe, kuna mahali namuweka. Kuja mchungaji wangu. Njoo mchungaji, njoo.
Tulia tu. Halafu baada ya huyo ni wewe. Kuja tulia hapa kwanza. Baada ya swali, unaona tumekuja laini. Baada ya swali la huyo jamaa kujibiwa, wewe ndio unachukua swali. Kuja kaa hapa. Nakuomba uje ukae hapa. Kwa heshima ya mkutano. Kwa heshima ya mkutano nimekuomba, mimi ni mtu mzima. Bana, hakuna mtu anaelewana naye yule isipokuwa mimi. Nani mwingine anaweza mtoa pale? Wewe unafanya masiara, si unaona katulia. Sasa wacha aende Facebook, WhatsApp, afungue Twitter pale mpaka kuadhiniwe. Mnaonaje Waislamu? Ama mnaonaje?
Raha.
Fungua Facebook yako. Kama bando hakuna, Mohamed, weka mbao hapo za bando. Weka bando za mbao. Kisha mchungaji aingie WhatsApp kidogo, aangalie vile kunaenda. Kijana wangu soma andiko 1:26.
Mungu akasema,
Aha. Na tuumbe.
na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
Ndio. Ehe.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
Asante. Ehe. Ndio. Hebu mpe kijana wangu. Afikisha 27, twende.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ehe. Ndio. Mpe sasa.
Yes, sir.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Correct.
Kwa hiyo wewe ni mfano wa Mungu.
Na aliniumba kwa mfano wake.
Mimi najua unajua Kizungu sana, lakini Kiswahili ulipata 0.
Yes. 42.
42 wapi?
Yes.
Katika hilo andiko Mungu anamuumba nani?
Yeah. Anamuumba mtu.
Kwa mfano wake.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anatumia mfano wake vile atamuumba nani?
Mungu mtu.
Sio kwamba Mungu ni ameumbwa kwa yani mtu anafanana na Mungu, la. Mfano akatokea Mchina hapa, sio?
Yes, sir.
Nakupa mfano tu.
Yes.
Akaiona gari ambayo imetoka Japani, akaipenda.
Uh-huh. Correct.
Naye Mchina akaona hapana, na mimi nitatengeneza gari, lakini gari yangu haitokuwa kama ya Japani.
Mm. Yes. Okay.
Akatengeneza mfano wa ile gari, mfano wake yeye anautumia yeye.
Okay. Yes.
Yule Mchina ni gari.
China si gari, ametumia mfano wa gari.
Sasa
Ndio sana nakuuliza.
sasa mfano hata nakupa mfano hata hizi maiki tunazozungumzia hizi haziko sawa.
Hata ndio maana nakuuliza. Let me also. Yes.
Kila mtu anayetengeneza maiki anaitengeneza kwa mfano wake yeye.
Mm. Yes. Hasa ndio nakuuliza.
Subiri sasa nimalize. Ili isifanane na maiki nyingine, atafute soko la kwake.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa andiko hilo Mungu akaumba kwa mfano wake.
Eh. Yes.
Sio kwamba mtu anafanana na Mungu, ila Mungu alichokifanya, mpe huyo sasa.
Hasa ndio nakuuliza. Eh. Hata nikuulize.
Namaliza.
No. Let me ask you a question. Don't just jump. Mungu aliumba kwa mfano wake. Sawa? So mfano wake ni nini?
Hana mfano Mungu.
Sasa aliumba kwa mfano wa nani?
Mpe sasa huyo. Hebu sura 42 aya yake 49, harakisha alama. Sura 42 aya yake 49. Yaani Mungu, wataka kuniambia Mungu naye? Hebu mpe mic. Mungu ako na rasta?
Ona, Mungu ako na nywele, sawa?
Hebu nauliza tu. Ako na nywele sio?
Ako na macho, ako na mdomo, ako na mapua.
Ako na macho, ako na mdomo, ako na pua.
God is everything like the way human are.
Rasta anayo? Ako na rasta.
Na hii ni nywele.
Sio nywele ndio hizi we hizo zako.
Sasa kuna wenye wananyoa kipara.
Hebu subiri kwanza.
Tulia nikujibu. Kuna wenye wananyoa kipara, huwezi sema ati Mungu ako na kipara, lakini Mungu ako na kichwa.
Allahu Akbar.
Kuna wenye wako na nywele wanasuka, huwezi sema Mungu amesuka, lakini Mungu ako na nywele.
Ako na kichwa. Hebu mpe huyo sasa. Mpe atusomee aya ya Qur'ani. Inna lillahi.
Unajua maana ya mfano kweli?
Hivi Waislamu tukae majumbani, watu waendelee kukufuru namna hii. Watu waendelee kukufuru namna hii. Na sisi tukishaswali tukimaliza basi tuondoke. Itabidi tutoke tuwaeleze kwamba haya sasa wanapita mipaka. Hebu soma aya ya Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Ehe. Ndio. Mpe tena. Sijui hiyo kama utakubali.
Yes.
Yes. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Mungu akitaka kuumba hufanyeje?
Anaumba apendavyo.
Naona sasa.
Yes. Sasa si ndio maana alipenda kuumba kwa mfano wake.
Inna lillahi. Mpendelee sasa, twende. Ehe.
Wewe dada.
Twende sasa, ehe.
anampa amtakaye watoto wa kike.
Ndio. Mpe sasa. Kumbe miongoni mwa kazi za Mungu kwa kuumba vile anavyopenda, akitaka katika tumbo la mama hufanyeje?
Yeah. Yes. All right. Yes. What?
Rudia tena Kiswahili mzigo. Mimi nakwambia uliondoka na 0 usema 52. Sikiliza tena hapo, ehe.
Anampa amtakaye watoto wa kike,
Ndio. Mpe. Kumbe Mungu huumba apendavyo, sio vile anavyotaka.
Correct. Yes.
Mtoto akiwa tumboni akiamua Mungu aweza chagua mtoto gani?
Wa kike.
Sio eh?
Yeah, correct.
Vile anavyopenda.
Yeah, vile anataka.
Endelea sasa. Hebu mpe kwanza. Mtoto wa kike ni mtu ama si mtu?
Mtu.
Ni mtu, asante.
Yes.
Kwa hiyo kwa imani yako Mungu pia ni mwanamke.
Zi. Hata Mungu, Biblia inasema in heaven there is no gender. All right?
Inna lillahi.
Now, ikisema there is no gender inamaanisha it does not differentiate. God created everyone equal.
Kwa hiyo Mungu hana jenda.
Kulingana na Biblia, Biblia haijasema.
Sio mwanamke wala sio mwanamume.
Sijui, Biblia haijasema.
Subiri sasa.
No, Biblia haijasema.
Haijasema.
Sijui.
Mpe sasa, endelee huyo. Ehe. Endelea.
na anampa amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike.
Ndio. Teremka. Hebu mpe sasa. Uko na mtoto? Bado.
Nashukuru Mungu tuko naye. Kijana tena.
Kijana.
Yes.
Umeanza na kijana.
Mungu amenisaidia. Amenipa vile anataka.
Amekupa.
Yes.
Na huyo kijana pia anafanana na Mungu.
100%.
Inna lillahi. Haya, mpe tena, mpe tena. Waislamu, inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Kuna mambo mengine tunaenda tunafika mwisho. Sawa eh? Yaani mtu anakufuru mpaka anafikia hapo. Lakini hii ni imani ambayo wamepandikizwa hawa, na andiko hili husoma na kupigiwa ngoma kwamba Mungu ameumba mtu kwa mfano wake, lakini pia wameshindwa kuelewa kwa sababu katika watu ziko rangi tofauti. Kuna watu weusi kama kijana wangu hapa, tai kizima pale, mawasiliano hakuna. Na kuna wale weupe, tai kizima, mawasiliano yapo. Kuna wale wekundu, kuna watu hata akicheka unajua yuko ama hayuko. Kacheka kweli, lakini yuko ama hayuko, mnaulizana. Sasa ikiwa Mungu anafanana na mtu, hajatuambia ni mtu gani? Wazungu, wa China, watu kutoka Kongo ama watu kutoka Dala, hiyo hajatueleza, lakini tukubali ni ufinyu wa elimu aliyokuwa nayo. Lakini sisi Waislamu letu ni lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Bas, huwezi mtoa Muislamu katika akida hiyo. Wale pale wananyosha mikono. Hata ukimpa mzee Ali akasema Mungu anafanana na mimi, lakini wewe Ali ni mweupe mweupe na yule pale kazidi. Sasa sijui sasa wewe ndio unafanana naye ama yule. Hiyo bado haijaeleweka. Hebu Waislamu, kuna kijana wangu ako wapi yule kijana? Njoo. Haya. Unaitwa nani kakaangu?
Naitwa Kevin.
Kevin. Kevin, kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Eh bwana, mimi nina jina langu gumu sana. Wacha hilo tutaongea baadaye, sawa eh? Maana wengine hulikosea kabisa, wakaweka herufi ambayo haihusiki, kisha wakaleta tafsiri nyingine hata mimi nachukia. Sasa hiyo tutakuja baadaye. Sasa unaitwa Kevin. Hebu ongea na Mike.
Naam.
Nyumbani wapi kakangu? Ushago?
Natoka Kisii.
Kisii. Sasa Historia. Kabla niseme historia hiyo, uko na yepi ya kuzungumza Kevin?
Nataka kusilimu.
Waislamu takbir. Naisema historia kwa dakika moja. Mkisii kusilimu, Mkisii si yule pale na Meru yule pale. Pastor, si unaona nimemtoa kule nikamleta viti VIP. Yaani Mkisii kusema na silimu. Kwanza Muislamu hufanya dua. Yaani Mkisii akisilimu hufanya dua kabisa, kwa sababu dua hutaipata Mkisii tena haraka haraka. Hebu tumrudie Mwenyezi Mungu Waislamu sote, tumuombe Mwenyezi Mungu atukunjulie mambo yetu kwa kusilimu Mkisii. Si kitu ya kawaida. Kaka, nini kimekuvutia katika Uislamu?
Nimeamua tu.
Kwa raha zako?
Hapana.
Yaani umeamua wewe mwenyewe kuwa Muislamu kwa hiari yako.
Ndio. Ndio. Kabisa.
E bwana, kesho utafunga, uko tayari kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni bila matatizo yote?
Ndio. Ndio. Ndio.
Waislamu takbir! Kabla nimsilimishe huyu, naomba sote Waislamu tuweke dua kwa Mwenyezi Mungu. Tuko na mengi ya kumweleza Mwenyezi Mungu, sio? Mimi nina yangu ambayo Hasani huyu hana, na nikimpa huyu hawezi, naye yake mwenyewe inakaa kando. Haya yote tuyakusanye, kila mtu lake, tumpelekee mwenyewe aliyeumba mbingu na nini na ardhi. Tena tuko ndani ya swaumu, ndugu zangu, kuna nafasi kubwa sana ndani ya swaumu wakati wa alasiri, kisha mtu anasilimu Mkisii. Kwanza hiyo Mkisii tu, fanya dua. Wewe utampata wapi Mkisii haraka haraka? Si huyo hapo nitampa mic. Ndugu yangu, hebu nyosha kidole cha kulia kimoja, sema bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Adu an la ilaha illa lahu wa adu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Ndugu yangu, kwa maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. Naomba tuyatafsiri kwa Kiswahili ili ukiulizwa kule mtaani ulikuwa umetamkishwa maneno wanasema nini, upate cha kuwajibu wale washirikina. Sawa kaka? Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, na mimi natia nia leo kwamba kesho nitafunga kwa sababu mimi tayari ni Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki. Na mimi natia nia leo kwamba kesho nitafunga, kwa sababu mimi tayari ni Muislamu.
Waislamu takbir! Raha sio raha. Hebu mpe dada pale nyuma nisikilize. Jina nitatoa hiyo nafasi ya jina. Nataka kusikia kwa dada kwanza. Dada, ehe. Sasa Muhammad ukiwaweka hivyo na wamekutana hapa hapa, imekuwaje Muhammad? Sijaelewa. Si kila mtu kaja kivyake. Muhammad dada. Alafu muangalie Muhammad vile amesogeza viti. Wewe utafikiri leo tunafanya jambo kabisa. Tukule mchele. Ah, Muhammad. Haya. Dada uko na maiki. Dada unaitwa nani? Unaitwa Vin. Asante sana. Vin, kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Wewe ni Muislamu? Half caste. Si Muislamu? Mkikuyu Muislamu. Kwa hiyo wewe ni Muislamu. Bado hujasilimu. Sasa lengo lako ni nini dadangu? Hebu tufahamishe. Ulikuwa unatakaje?
Okay, obviously mi napenda kuslim.
Naam.
So I wanted to slim.
Hebu ongea Kiswahili sana. Sana, zuia kwa Kiswahili. Ehe.
Nilikuwa nataka kuslim because napenda Uislamu kutoka nikiwa mdogo.
Na mashallah, kwa hiari yako mwenyewe unataka kujiunga na dini ya Kiislamu ili na wewe kesho ufunge. Na mbona vile unapendeza pendeza hivyo, inakaa kama tayari, ama ilikuwa ni kujistiri tu hivyo?
Hapana, napenda kuvalia tu hivi.
Waislamu takbir! Yaani watu wanapata athari ya Uislamu kabla hata hawajaingia kwa Uislamu. Tayari mwingine, Waislamu takbir! Leo hapa sijaelewa mimi. Leo sijaelewa kabisa. Leo tu sasa alafu pale walipo macho yao kwa mchungaji. Kanisani wanakaa hivyo. Sasa tena wanatoka katika Ukristo wanaingia katika Uislamu mbele ya mchungaji akiwa amesimama hapa. Mchungaji afungue Facebook kwanza dakika 5, aangalie kuna nini mapya ameingia huko. Dada, utanyosha kidole chako cha kulia. Cha kulia, shika maiki na kushoto. Kisha si ulisikia ule kijana wetu ametamka yule? Ni yale yale tu, hakuna tofauti. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Tumemaliza Kiarabu. Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola Apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya Uislamu. Hebu waambie mapasta bye bye.
Bye bye.
Umeona eh? Waislamu takbir. Hebu mpe yule kaka wa mwisho kule. Msiondoke hapo. Kaeni vile vile mmekaa. Mpe yule kaka wa mwisho. Kaka unaitwa nani? Victor. Victor, wewe una yepi ya kutueleza leo?
Nimeamua tu niingie Uislamu.
Nini kimekuvutia kwa Uislamu Victor?
Kutia kwa sababu
Ni dini. Umeamua mwenyewe bila kushawishiwa na mtu. Asante sana. Victor, uko na miaka ngapi?
18.
18. Dume hilo. Dume tena, mchumba utapata hapa hapa. Tutakuchagulia kabinti kazuri uoe kabisa, sio? Ama bado hujajipanga? Bado hujanunua madrasa eh? Utanunua. Sasa Victor, nyosha kidole cha kulia. Hakuna yule nimempa jina hapa. Sema bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu ilaha illa ashhadu Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi wangu kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, tamka tena kwa kwamba Muhammad mtume
Nimekiri na kuamini.
nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze katika dini dini
Zamani ulikuwa unaenda kanisa gani?
kwa siende kanisa.
Usiende hata. Hebu wape bye bye wachungaji, waambie wachungaji kwa heri.
Bye bye.
Unaona sasa tumemaliza. Hebu mpe yule kaka mwisho kule, tumsikie na yeye ako na yepi. Leo kazi ni hiyo tu, kisha tunaingia kwa wachungaji wanasilimu, kisha wale mao pia wasilimu, tumalize kazi. Kaka yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Unaitwa nani kaka? Ibn Karanja, mtu wa nyumba. Hebu uko na yepi kaka yangu ya kutueleza leo? Wataka tu kusilimu, yaani hakuna kitu kingine mbele yako, wataka tu kusilimu uwe Muislamu. Nini kimekuvutia kaka katika Uislamu?
Waislamu wanapendana.
Waislamu wanapendana, takbir. Nilikuwa nikiyasema hayo sasa hivi, kabla labda hujaingia, kwamba Waislamu asili yetu hatuangalii rangi ya mtu, kabila lake, mahali anatokea, ushago kwao, familia yake. Hiyo sio kazi yetu. Wote la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Asante sana, tunapendana sana. Sasa unataka kuwa Muislamu, hebu nyoosha kidole cha kulia, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu, tamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya
Kwa maneno haya tayari ndugu yangu umeshakuwa Muislamu. Hebu angalia mchungaji vile ameshika shavu na kuangalia kabisa vile watu wanapungua kabisa. Inna lillahi. Sijawapa majina wote hawa, na nina maana moja tu.
Waislamu, mtu anapotamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akitokea kule kushoto akaingia upande wa kulia, eshasamehewa madhambi yake. Si ni kweli? Si ni kweli ndugu zangu? Madhambi yake yote yamesamehewa. Wao na sisi hawa ni bora kuliko sisi, ni kweli? Mimi nitaulizwa, hao hawataulizwa. Tayari wanafungua ukurasa mpya. Nataka wafanye dua kwa kila mtu hapa. Nimesema watufanyie dua ndio tuwapatie majina. Sawa ndugu zangu? Sawa. Asante sana. Nirudi kwenu kwa dakika moja. Mmeona nimefanya jambo la watu kwenda eti wanaenda kupika futari. Tumpe nafasi ya kuchagua jina, sio? Kisha tuendelee. Hebu mpe maiki. Kisha tuendelee. Hii mimi pesa hapa. Mimi niko na ala. Nikishika pesa na washwa. Ushainiona nikizikamata vizuri. Na hesabu tu pale nikishwaliza na peana. Hebu dadangu, nasikia unataka kuondoka, sio? Hebu ongea na maiki, masaa imefika. Asante sana. Sasa katika majina labda ungechagua jina gani? Aisha. Waislam takbir. Amechagua jina ambalo hili Mtume anasema katika watu yani waliorithi nusu ya elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bibi yake Aisha. Dada yangu utaitwa Aisha, na kuna mengi utazungumza na mwalimu na mengi tutayazungumza. Basi unaweza ondoka dadangu. Ehe, mpatie mic. Nimepata elfu ngapi ndugu zangu? Elfu ngapi? Hii yangu. Hebu mpe mtu wa kwanza kwanza tupate jina lake.
Mwalimu, nasubiri kwanza, waache kelele
Naam. Hatari. Peana mic huko mbele huko kabisa.
huku.
Tupeane majina kwanza.
Ah, sawa.
Haya, peana mic. Kaka, tuanze na huyo. Ehe, ungependa jina gani katika Uislamu?
Mohamed.
Muhammad. Ai! Ndio umechagua hilo. Eh bwana, ulikuwa unafanya utafiti kidogo wa majina.
Ndio.
Sheikh, jina Muhammad. Hebu jina Muhammad. Nani anaitwa Muhammad? Nyosha mkono. Muhammad. Waislam takbir. Siri moja ya mtu anaitwa Muhammad, anakuwa na akili nyingi sana na mwenye heshima. Athari kwa ajili ya sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe angalia katika watoto wako jina Muhammad katika familia, huyu anakuwa na athari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, anakuwa na akili nyingi, kisha anakuwa na heshima zaidi kwa ajili ya sharafu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante sana. Utakuja pande hii kaka, kisha tutawahoji hawa kama pia anataka kwenda madrasa, tuko tayari kuwasomesha. Kakaangu, ungependa jina gani katika Uislamu? Jina ungependa gani? Eh? Yusuf. Huyu naye kachagua jina Yusuf. Mwenyezi Mungu amlipe hapa duniani na kesho akhera. Yusuf pale anaumia. Hebu mpe kaka mwisho pia. Kisha uje pande hii ndugu yangu. Ungependa jina gani kakaangu? Abdallah, baba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuja pande hii. Asante sana. Kwa hiyo majina yamepatikana. Abdullah, kesho kanzu ya kijana. Wewe mimi nakuaminia. Wewe hujawahi danganya danganya. Straight. Na kama si kanzu peke yake, hata na viatu pia. Hiyo nimekupa mzee Abdullah. Allah akujalie kila la kheri. Akuondoe katika hii dunia ukitamka kalma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Mzee wetu wa da'wa sana. Nampenda mzee Abdullah kwa ajili ya Mungu. Sana. Sana ni mzee wetu wa da'wa, na huyu huwa anatushauri mambo mengi. Usimuone hivi mzee wa rika yangu huyu. Huwa anatushauri hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi. Hebu mpe mchungaji kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani hiyo salamu sijaisikia. Hiyo salamu ulitoa wapi wewe?
Kuna swali.
Subiri. Hiyo salamu umetoa wapi?
Najua kwa sababu muda umeisha, mchukua muda mwingi, nataka unijibu swali kwa Biblia tu, sina maswali mengi.
Auliza.
Nataka unisomee 8, yani 14:6 kitabu cha Yohana.
Mwalimu, sikiliza, hii andiko tumesoma jana.
Swali nauliza, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Auliza. Uliza tu swali. Ndio.
Swali, Wapi andiko kwa Quran Muhammad ni uzima?
Ndio. Ni uzima ama ni njia?
Ni uzima.
Mpe huyo. Qur'ani sura 21 112. Piga haraka. Mbona uliza polisi kosa? Hii kitu jana tumezungumza, tumerudia. Sasa ulikuwa unataka aya nikupe. Uliona kama jana nilikimbia. Msomee Qur'ani 21 112.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, akasema Mola wangu hukumu kwa haki.
Naam. 21 112. Kullu hadhihi sabil.
Hiyo hiyo.
Asom.
Akasema Mola wangu hukumu haki, na Mola wetu ndiye mwenye rehma, aombwaye msaada juu ya hayo mnayoyasema.
Ndio. Ndio.
Imeisha mwalimu.
Sura 20.
Sikia swali langu. Nilikuuliza wapi andiko kwa Quran Muhammad ni uzima?
Subiri brother. Mimi subiri.
Period.
Unajua brother, angalia kama ni kele.
Answer the question. Sasa kuuliza rehema, si kuombewa.
Mwalimu chukua maiki.
Andiko Muhammad ni uzima, jibu.
Chukua maiki. Nimesema soma Qur'ani sura 21 aya 112. Ndio hiyo. Safi kabisa. Brother. Brother. Mpe maiki huyo.
Ndio kuuliza, umesikia swali langu? Toa andiko kwa Qurani Muhammad ni uzima. Ni silimu hata sasa hivi ni mchungaji. Ni silimu mpaka naahidi kwamba sasa nitasilimu. Toa andiko Muhammad ni uzima. Period.
Kwani umekufa ama uko hai?
Iko uko na jibu ndio au la?
La.
Hauna. Kwa sababu hauna la, Muhammad si njia, si ukweli, si uzima, hiyo ni dini ya uongo na Mungu hayuko hapo milele na milele. Period.
Haya safi, mpe huyo. Mwalimu chukua maiki. Unajua hapa hatujakuja kupiga kelele. Kama ni kelele iwache kule kanisani. Nisomee, shukulie baruani. Nisomee baruani. Mwalimu chukua baruani. Nani 24 Qur'ani?
Ngapi mwalimu?
824.
824. 8:24.
8:24.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Inasema mwalimu, enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume
Ndiyo. Kwanza enyi mlioamini, wanaambia Waislamu, enyi mlioamini, muitikeni kwanza Mwenyezi Mungu kisha na mtume. Endelea.
anapokuitieni jambo la kukupeni uzima,
Anapokuitieni nini?
jambo la kukupeni uzima.
Mpe.
Usikia pia wacha nisome usikie.
Subiri.
Enyi mlioamini, tunasoma.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Mcheni Mwenyezi Mungu.
Brother, msomaji, msomaji, msomaji.
Sikia, Mwenyezi Mungu ndiye anapeana uzima na mtume. Nasikia wapi andiko Muhammad anakupea uzima? Period.
Nataka nijue kati ya nyinyi wawili nani msomaji? Mwalimu, nataka nijue kati ya nyinyi wawili nani msomaji?
Mimi.
Sasa mbona unasomewa? Soma andiko
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
kwanza. Ndio. Ndio.
Najueni kwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake.
Mpe mic.
Wapi Muhammad anapeana uzima? Period.
Mtume anafikiria nini?
Hapa inasema enyi Mungu ndiye anapeana uzima. Swali, wapi Mtume Muhammad akafufua mtu akapeana na uzima? Kwa mfano 7:13-14 Luka, Yesu akafufua akagonga sanduku ya mtu akafufuka.
Basi, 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 basi.
Wapi Muhammad akafufua mtu ya kupea uzima?
Amesema Yesu alifufua, sawa? Mwalimu, hebu amesema Yesu alifufua. Yesu alifufua.
Ndiyo
Alifufua nani? Mpe atuambie alifufua nani?
Soma Luka 7:13-14, soma.
Haya, sawa. Mimi najua hivyo ndivyo kwa kaida yake. Anajua ukishambana anachomoka.
Soma.
Haya, hebu Yesu alifufua.
inasema mwalimu 13 7 13 14. Inasema mwalimu, Bwana alipomuona alimwonea huruma. Sawa. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Safi.
Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Ndio. Safi kabisa. Kweli?
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Ehe. Ndio.
Akakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakalichukua wakasimama.
Ndio.
Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Inuka.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Ehe. Ndio.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu.
Safi kabisa. Haya, mpe mic.
Sema takbir.
Boss, ongea pole pole.
Si unasikia sasa hapo maiti mwenyewe alikuwa amekufa.
Brother, mimi nimesema ongea pole pole.
Yesu akagusa jeneza akamfufua yule mtu.
Safi.
Sasa